Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ugaibuni. Leo bwana, tumetembelewa na sista yetu hapa ambaye ni sista yetu wa mtaani kwetu. Atajitambulisha jina lake mwenyewe na atatuhadisia stori nzima ya kwenda South Africa, changamoto yake, faida zake na hasara zake pia, na nini alichokipata na kitu gani ambacho alichojifunza kwenda South Africa, pia vitu ambavyo alivyovipitia. Tutapata funzo kutoka kwa sista yetu, au nitaje jina au utahitaja mwenyewe?
Hamna, unaweza ukaitaja.
Haya, huyu ni sista yetu ambaye anaitwa Sister Karei, jina ambalo nalijua mimi la mtaani kwetu, ambaye anaitwa Sister Karei. Kwa karibu Sister Karei.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Karei au almaarufu watu wamenizoea kwa jina la Irene, Irene Ramadhani Haji.
Irene, eh?
Ni hivyo basi, yani ni faida na labda niseme hasara na faida ya kusafiri kwangu.
Aha.
Yani namaanisha siku ya kwanza nilipendezewa nisafiri kutokana na kuna dada yangu ambaye wa mtaani hapa hapa alisafiri. Baada ya kusafiri na mimi nikapata hamu, nikasema yule dada yangu amesafiri, kwa nini na mimi nisijitahidi na mimi nikasafiri nimfate? Dada yangu mwenyewe sasa hivi ni marehemu, anaitwa Jacqueline.
Aha.
Umeona, kwa maana hiyo nikatafuta hela. Kuna rafiki yangu mmoja naye akasema mimi ukitafuta hela nitaweza kusaidia kusafiri kwa sababu si mgeni wa safari. Nikamwambia kama bei gani? Akasema kama 600,000 watu wawili. Nikamwambia hamna shida, nipe muda, nikipata hela nitakustua.
Kabla ya kuendelea mbele, ilikuwa ni mwaka gani ilikuwa huo wakati unasafiri kwenda South Africa?
Nafikiri ilikuwa kwenye mwaka 96.
96.
Mwaka 96.
Mwaka 99, eh?
Sita, sita.
Baada ya sita. 96.
Mwaka 96 first time yangu nasafiri mimi mwaka 96 nakumbuka.
Sauti kidogo ongeze.
Kwa maana hiyo niliondoka na yule mvulana, tulipita njia ya boda Mozambiki.
Mozambiki.
Mozambiki pale tukapita Msumbiji. Kwanza tulifika Mtwara, Mtwara tukapita na moto yote boda huko, mara Mocímboa Mozambiki, sijui na Mpura kote. Na aliniambia tununue mizigo.
Mzigo gani?
Kuna mizigo tulibeba kama ni saa za kuuza, kofia, jezi. Kwa maana hiyo tulibeba, baadaye kama itakuwa nani pesa itaweza kuisha njiani huko, tunaweza tukauza mizigo tukaendelea na safari.
Na safari.
Kwa hivyo hivyo tukawa tumefika pale, na sasa kuna hapo Mocímboa kuna mama mmoja yeye anamfahamu, akasema hapa tupumzikeni. Tukapumzika pale Mocímboa, tumepumzika tukalala kama siku mbili. Baada ya kuwa tumelala pale, mwanae yule mama ni mwizi
Aliwaibia.
alituibia saa na kofia na hizo jezi. Sasa katika kufungua mizigo tunaona mizigo imefunguliwa funguliwa. Baadaye ndo mamake anasema utakuwa mtu fulani mudi huyo kaiba huyo. Kwa hivyo mizigo yenu naombeni muweke vizuri. Tukaona hapa tukiendelea kukaa na tushaambiwa mtu mwenyewe mwizi kashafungua mizigo itatukosti. Kwa hivyo asubuhi kesho tuanzeni safari. Basi tukawa tumeanza safari. Sasa kutokana na yule ambaye alokabidhiwa, kwa sababu katika safari tulikuwa watu wanne, sikuwa peke yangu. Tulikuwa wavulana watatu na mimi mwanamke mmoja. Sasa huyo aliyoachiwa mizigo mmoja ndio ikaa lawama zikamwijia yeye. Kwa nini umeacha mizigo umeondoka, na unajua huyu mtu mwenyewe hapa wageni, hatujamwamini huyo mtu, umeona mpaka akatuibia. Umeona? Kwa maana hiyo alikasirika yule ambaye anajua safari anaotuongoza. Kwa maana hiyo akaweka mizigo vizuri, ila kitu alichomfanya ilibidi amkimbie yule ambaye aloibiwa, aloambiwa alinde mizigo. Kamwacha, na maanisha hivyo. Alimtuma, baada ya kumtuma kurudi sijui ikaweje, ila tuliondoka tulimwacha kabisa. Na mimi nilivyoona huyu kaachwa, na mimi sije nikaachwa, ikawa niko makini sana kukaa kuangalia hii safari yetu. Basi tukawa tumeendelea na safari kote mpaka Mozambiki, tukaja kuimaliza tukafika Maputo. Tunavuka boda, baada ya kuvuka boda tukaingia Manguzi, kijiji cha kwanza South Africa.
Kwa hiyo kashikashi mtaani hapo njiani njiani kwa hakuna, ilikuwa kwa sababu mmesafiri mkiwa mna hela.
Hela. Na tuliuza biashara zile, tulifanikiwa na hela.
Mm.
Sasa Manguzi hela ndo zikaanza kidogo kupungua.
Mm.
Kwa kweli nilipata shida, chakula shida, tunakula vyakula ovyo, maji tunakunywa yani hata hatujui maji yale kisima kiko salama au vipi, tuna kiu mtu inabidi unywe maji.
Mm.
Umeona, hatujui maji yale yananywewa, hayanywewi. Kwa hivyo mtu hela umeishia, ni mradi tu unatafuta kiu kipone. Basi tukawa tumekunywa yale maji, tukatafuta sehemu, kabidi sasa mwenyeji wetu asema hapa lazima tutafute kazi.
Mm.
Sasa yeye ndo anaojua Kizulu, mimi ndo mgeni na wale wenzangu wageni kabisa, hatujui chochote.
Wakati mshaingia South Africa, Manguzi, kijiji cha kwanza cha Manguzi, ehe.
Hapo South Africa kijiji cha kwanza Manguzi, ehe. Ehe. Badi ikabidi sasa yule mvulana sasa ndo ehe, ila wale wengine tuliachana nao, kila mtu sasa mimi nikawa na yule mwenyeji, wale yule mmoja yule aliwaacha, tulimwacha huko huko, yule mwingine naye alitafuta kazi huko huko kivyake, tukawa tumetengana yani.
Tafute kazi yani.
Umeona?
Mm.
Basi kabidi mimi Mganda huyo huyo mmoja.
Mm.
Sasa mimi nitafute kazi au tuombe msaada wa kulala, manake hapa hatuna mtu yote tunaifahamu, yani tuombe tu msaada kwa nyumba yoyote ile. Basi ikabidi tupige hodi, kuna nyumba ambayo tukapiga hodi, hatumjui mtu yoyote.
Mm.
Umeona? Kwa Kizulu akaanza kupiga hodi kwa Kizulu, naongea Kizulu. Oto, yani nimaanisha hodi.
Nini?
Oto, oto, hodi.
Otko. Ehe.
Sasa akatokea yule baba, karibuni, myafunani, mfunani nina.
Eh.
Anambia yeye ndo anaongea, anambia siyafuna msebenzi, naomba kazi.
Eh. Eh.
Haya, myafuna msebenzi nina msugapi, yani mnatoka wapi?
Eh.
Anambia si natoka Tanzania. Ai, Tanzania. Manje nina myakhuluma ulimi kanjani? Yani tunaongea lugha gani?
Eh.
Anambia sisi tunaongea Kitanzania. Labda na English kidogo tunajitahidi. Akaambia manje hakina msebenzi la labda mnaenda mkajaribu nyumba nyingine, kazi hamna tena, tunaenda tena nyumba nyingine.
Mm.
Umeona?
Eh.
Ikabidi tena twende, kumbe tulivyoenda nyumba nyingine ni nyumba ya mchungaji.
Eh.
Si hatumjui kama ni mchungaji, umeona?
Eh.
Tukaenda akatusaidia yule baba, odi siyafuna msebenzi, siyafuna msebenzi, msebenzi kanjani, yani kazi gani anatuuliza.
Eh.
Nikamwambia msebenzi wowote tu. Akaambia kazi yoyote. Sasa kazi gani itakayokupa? Yule mwenyewe sasa ikabidi sasa anaenda miazi kulisa inkomo, anamuuliza yule mwenzangu, Yesu mwanaume, uyazi kulisa inkomo, yani anajua kuchunga ng'ombe.
Eh. Eh.
Umeona?
Mm.
Ikabidi sasa yule akaambia ndiyo najua kuchunga ng'ombe. Yebo ngiazi kulisa inkomo. Umeona?
Mm.
Ikabidi sasa mwenzangu akapata kazi, na mimi ikabidi sasa nipate kazi ya nyumbani, msebenzi wa injini, yani kazi za nyumbani.
Mm. Mm.
Basi ikabidi niwe nafanya kazi, mwenzangu akienda kulisha ng'ombe, basi mimi nafanya kazi za ndani, ili mradi tu tafuta maisha na hela za kuenda huko mbele, maanake pale ni kijijini sana.
Mm.
Umeona?
Na mshaishiwa hela yani.
Na hela hatuna yani itakalokuwa naliwe, kwa sababu kazi hatuna.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, na hamna mtu yote tunayemjua, inabidi sasa tuombe kazi. Ndio yule mama ikabidi na mchungaji yule atusaidie kazi, tukashukuru.
Mm.
Basi tukawa nafanya kazi, mwenzangu asubuhi anaenda kulisha ng'ombe, mimi na kazi za nyumbani. Asubuhi anapewa kabisa chakula cha kwenda nacho huko maporini, kwenda kulisha ng'ombe, mimi nabaki nyumbani. Aambia mwenzangu hapa natafuta hela ya kwenda Cape Town au Johannesburg, wala usijali. Naambia hamna shida. Umeona? Sasa akafanya kazi we, akafanya kazi mwenzangu mwishoni naye akaondoka bila kuniambia.
Mm.
Yaani kaondoka mimi bila kuniambia yani. Mimi najua mwenzangu kaenda kama kawaida yake, ila alifanya kazi kwa mwezi mmoja alishapata randi 150. Randi 150, yani hela inamfaa kabisa kwenda Johannesburg.
Mm.
Asiniambie kama mimi tunatuondoke.
Basi kabidi aondoke, mimi namsubiria, msubiria, msubirie na wewe, msubiria, subiria, subirie na wewe. Basi nilivyoona kimya, nikajua mwenzangu amekushaniacha tena.
Mm.
Basi kawa mimi mwenyewe na akili kichwani kwangu, nifanyeje? Nishabaki mimi kama mimi, umeona, na sijui mbele wala nyuma, umeona.
Mm. Na hujui mbele wala nyuma hapo.
Ikabidi sasa mimi nifanye kazi juu chini, ili mradi nipate hela na mimi kama kuondoka niondoke, au kama nitalizika na pale pale nibaki pale pale.
Ubaki.
Basi nikafanya kazi ndani kama miezi 3. Umeona, landi 200 200 nilikuwa nalipwa landi 200 200, miezi 3 landi 600 hiyo.
Mm. Mm.
Basi nilivyokaa miezi 3 ile nimepata, nikajisogeza kidogo mjini, nikaaga mimi naondoka. Walinipagana jina wakawa wananiita Lindi iwe.
Lindi iwe.
Lindi iwe.
Ina maana tu.
Jina tu jina La South Africa wenyewe wamenitaja, wananiita Lindi iwe, nikawa naitika yebo, akiniita Lindi iwe yebo, naitika.
Lakini kipindi hicho ulikuwa bado hujaanza kujua ki South Africa.
Najijaribu jaribu lakini nakiweza kutokana na maskani vile makaka zangu walipokuwa wakirudi vile wamerudishwa na wanaongea Kizulu nashika moja moja yani.
Unajaribu eh. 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 Eh.
Basi na mimi kaishaanza kungatua ngatua moja moja nasikia.
Ehe. Mm.
Lakini nilivyokaa pale miezi 3 nikawa nishaanza kujua kidogo na lugha kidogo, nikawa naongea, najaribu hivyo hivyo Kiingereza.
Mm. Mm.
Naongea nao sometime naongea Kiingereza, sometime Kizulu, ndo hivyo hivyo tunapelekana.
Mm.
Basi imefika miezi 3 mio huyo nikawaaga nikaondoka.
Mm.
Nikajisogeza mbele huko. Sasa mbele nikaambiwa yule alonikimbia yule, nikaambiwa mbona yupo pale hapo kijiji cha mbele nilichokwenda mimi.
Mhm.
Akaniambia mbona yupo alishakuja.
Mm.
Na kutokana na kuna kakaangu wa mtaani pale pale mwingine tena Anodi. Nikaambiwa Anodi yuko hapa na kazi, anafanya kazi kwa Wahindi, kwa hiyo kuna ndugu zake kama wawili anakaa nao.
Mm.
Anakaa na China Black, unaona, anakaa na mwingine tena ambaye China Black ndo mimi alokwenda naye huko South Africa. Nikamwambia China Black yupo, yuko kule. Mimi huku mbona aliniacha? Mimi najua ameenda kazini kwake, kumbe huku kaniacha. Basi yupo. Ikabidi sasa kwanza nilivyofika usiku siku hiyo nilivyotoka kijijini huko kufanya kazi, nilifika usiku saa 12. Sina pa kuendea, sina pa kumfikia nani, yani si unajua mji wa mtu simjui yoyote kama nilivyoingia huko.
Mm.
Kwa maana hiyo kuna mama kama ameniangalia sana, huyo mama yeye anafanya kazi ya Sitel, nahisi ni bosi. Kwa hiyo yuko ndani ya gari lake ananiangalia, mimi nimekaa sehemu, yani nimekaa muda mrefu sana, nafikiria hapa niende wapi usiku huu. Nimfuate nani usiku huu, sina pa kufikia. Umeona, na simjui mtu yoyote. Ikabidi yule mama kaniita, njoo Ozala. We nafunani la? Nikaambia mimi natafuta sehemu ya kukaa, namwelekeza. Yaani ambao unataka nini hapa? Mbona nimekuona muda mrefu? Nikaambia natafuta sehemu ya kukaa. Abatu bancheli ile uputu wami ukona la koto aminangiazi kumbona nizombona api? Yaani wameniambia watu kakaangu yupo hapa lakini sijui nitamuonaje kaka yako. Sasa manje uzolala wapi? Yaani ananiambia sasa utalala wapi? Nikamwambia usiku kama huu. Nikamwambia sijui, ndo nimechanganyikiwa mama yangu hapa, hata sijui nitafikia wapi au nitalala kwa nani. Akaniambia ingia kwenye gari, kama Mungu huyu mama mtu mzima. Akaniambia ingia kwenye gari. Basi nikasema liwalo na liwe, saa 1 kasoro usiku hiyo nikabidi niingie ndani ya gari.
Mm. Mm.
Basi nilipoingia ndani ya gari, yule mama akaambia kaa hapo, pumzisha akili yako. Na mume wake alivyokuja, yuko mtu na mumewe na hisi wanafanya kazi sehemu moja. Vipi? Akamwambia huyu mtoto nimemwona muda mrefu hapo, lakini nimemwambia ingie kwenye gari, ananiambia ana ndugu yake lakini hajui ampate wapi. Basi kabidi mimi niingie kwenye gari. Baada ya kuingia kwenye gari, ilipofika saa 3 usiku kasoro, yule mama kawasha gari na mume wake, gari hiyo hiyo moja huu mpaka kwake. Alikuwa anafanya kazi tena kijiji kingine huyo mama, sio pale mjini, kijiji kingine.
Mm.
Basi akanitoa pale mpaka kwake. Kumbe yule mama ana watoto kama mimi tu, wa kike, wa kiume, wakubwa tu.
Mm.
Kwa hivyo nahisi alikuwa anachukulia kama binti yake tu.
Mm.
Kufika pale kwao akaambia huyu mwenzenu huyu, ila hajui Kizuru vizuri. Kwa hivyo ishini naye vizuri tu, maana ndugu yake anamtafuta, kwa hivyo ataishi hapa mpaka ndugu yake atakapomuona. Nikashukuru. Umeona?
Mm.
Kwa hivyo akaniambia lakini kaa hapa, usipomuona ndugu yako mimi nitakutafutia kazi. Unaweza kazi? Kazi zenyewe ndio hizo kazi za ndani. Nikamwambia hamna shida, naweza. Kuna mama yangu anakaa nje ya mji. Kwa hiyo kama hujamuona ndugu yako, mimi nitaenda kupeleka kwa mama yangu ukanini ukafanye kazi kijijini.
Ukafanye kazi.
Nikamwambia hamna shida. Nimekaa naye yule mama, nimekaa naye. Kwa hivyo yule mwanaye wa kiume alikuwa mwanajeshi afu mlevi. Kwa hivyo alikuwa anasumbua sana usiku. Yaani staili kama anataka kunibaka, mamake akiwa hayupo yani. Kwa hivyo dada zake na wadogo zake wapo, umeona? Kwa hivyo akawa ananisumbua kiasi kwamba yani ananipiga, sina amani, ananipiga yani kama anataka kunibaka kinguvu yani sana, mimi napiga makelele, umeona?
Amani huna tena.
Ikabidi sana niwe najifungia akija mpaka mama yake atakaporudi, yani najifungia kabisa mlango na komeo. Najua huyu leo kalewa, akiwa hajalewa yuko vizuri, akilewa tu akili yake mbovu. Kwa hiyo anasema hapa nafanya nini, na huyu hapa ndo kwao. Ibidi tu nimwelezee mama yake, maana ukiondoka huyu mwanao akilewa anakuwa na tabia mbaya sana. Mimi kama kazi ipo nipeleke kwa huyu mama yako, au kama hamna mama basi mi niondoke, umeona, nikamtafute ndugu yangu tu. Akaniambia imekuwa ikabidi amseme mwanawe, lakini katika kumsema mwanawe yule mwanawe bado ikawa tabia zile bado, yani amesemwa ndio, lakini tabia ile bado yani kama anayo, yani amemwitikia tu kwa sababu ni mzazi wake. Basi ikabidi mimi nimsubirie tu kidogo anipeleke kwa huyo mama yake. Sasa katika kwenda dukani, duka lile ambalo nilikuwa nalitumia mimi, nilikuwa natoka naenda dukani narudi, kumbe yule mvulana ni Mtanzania hapo dukani, mimi sijui.
Mwenye duka. Ah.
Umeona? Kila siku naenda dukani najua mzuru, kila siku naenda najua mzuru. Ikabidi sasa siku moja nimeenda dukani namkuta anaongea kibongo kabisa, anaongea kibongo ya vipi, ndo na rafiki zake anaongea. Sasa nikasema hii, kumbe siku zote mimi nakuja dukani, kumbe huyu mbongo. Umeona? Kaongea kamaliza, kaongea, ikabidi nimwambie kakaangu. Nilivyoambia hivyo kakaangu ikabidi astuke. Kumbe Mtanzania, kila siku nakuja hapa na kumbe dada yangu. Nikaambia ndio kabisa, nimwelezee matatizo ninayopata yani pale katika ile nyumba yani. Umeona? Kana wewe umekuja na nani? Kaambia China Black mbona yupo kule? China Black yupo kule, wakina Anodi wote wanakaa nao China Black. Ikabidi sana basi waambie mimi nimekuja napata tabu hii na hii na hii, yani nateseka yani na ule mvulana pale usiku. Sikai kwa raha. Umeona? Na pale yeye ni kwao, kwa hivyo mimi naogopa. Nikiondoka nitaenda kukaa wapi? Umeona? Basi kakaa yule mama akanichukua nani, dua langu Mungu akalisikia. Yule mama akanichukua akanipeleka kwa mama yake mzazi ambaye ni kijijini. Basi kwa mama yake mzazi nimeenda, akaniambia umepapenda? Nikamwambia nimepapenda tu. Nikaa naishi na mama yake, nimekaa na mama yake we, nimekaa na mama yake, mama yake anaenda shamba, mimi nakaa nafanya usafi wa ndani, tumeelewana dola 150, ila mama akaongea ongea eti dola 150, randi 150. Mama kaongea ongea, kabidi aniombe randi 120. Na mimi nikakubali, nikaambia hamna shida, sababu ni kazi hamna, kazi zenyewe ndogo, nikaona hamna shida mama, weka mama yangu hamna shida. Nikawa naishi na yule bibi pale. Nimeishi naye yule bibi, nimekaa naye ndani hata kama miezi 8 hivi. Nimetafuta hela yangu siku nikamwambia bibi mimi naenda. Bibi akakasirika, akawa yani kashanikubali, afu tena anaona huyu kwa nini aondoke. Kanibembeleza sana, bibi baki, nitakuongeza mshahara. Nikamwambia hapana bibi, nimekuelewa, lakini mimi naenda tu, ndugu zangu nishawaona. Basi nikamwaga bibi, kanielewa, ndio nikaenda mjini. Kwenda mjini huko ndo
Mjini mji gani sasa huo?
nikaenda, yani kunaitwa Mpangeni hapo.
Mpangeni.
Mpangeni hapo.
Aha.
Hapo Mpangeni ndo nikamkuta sasa yule ambaye nilokuja naye na ndugu zangu na kaka mmoja hapo hapo jirani tulikuwa nakaa naye, kuniona na mke na akaambia huyu mdogo wangu, anamwambia mke wake.
Mm.
Mke ana ujauzito mkubwa wa leo wa kesho. Kwa hiyo huyu dada yangu kabisa, naomba akae hapa, utakuwepo naye mpaka atakapo.